E bana, jezi pendwa kabisa ya mshambuliaji mpya wa kikosi cha Simba, kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ilikataliwa na Shirikisho la Soka Barani Afrika. Nazungumzia CAF, na sababu za kukataliwa kwa jezi hiyo na kusogezea hivi sasa kupitia VOT Media upate kujua kile ambacho kinaendelea. Kumbuka kulike, kucomment na kushare, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Usajili pekee wa Simba kwenye dirisha dogo la hivi sasa ni mchezaji Saido Ntibazonkiza akitoka ndani ya kikosi cha Geita Gold na kujiunga na kikosi cha Simba. Sasa awali wakati anatua nchini akijiunga na Young Africans alikuwa anavaa jezi nambari 60 mgongoni, lakini jezi hiyo ameshindwa kuivaa ndani ya kikosi cha Simba licha kwamba alivaa pia Geita Gold. Na kiungo huyo fundi wa Simba amefunguka sababu za kuvaa jezi namba 39, akisema kwamba CAF waligomea namba aliyokuwa akiitaka kwa maana ya jezi nambari 60 mgongoni ambayo mara nyingi amekuwa akiitumia. Anasema kwamba yeye ana namba zake huwa anazipenda kuzivaa ambazo ni jezi nambari 10 ambayo kwa pale Simba hivi sasa anaivaa Pape Ousmane Sakho, lakini pia jezi nambari 26, jezi nambari 39 na jezi nambari 60. Na mara baada ya kwenda Simba pale akaona kwamba jezi yake pendwa kwa maana jezi nambari 10 tayari ilikwisha kuvaliwa na mtu. Na ukitazama pia kikanuni jezi nambari 60 pia ambayo ni jezi pendwa, CAF ilikuwa hawaruhusu matumizi ya jezi nambari 60. Sasa aliamua kushirikiana yeye na familia yake na watoto wake kwa ujumla, wakaamua kuchagua jezi nambari 39 ambayo pia kwenye rekodi yake anasema kwamba wakati anacheza nje ya Tanzania imemfanyia mambo makubwa sana katika rekodi yake ya soka. Hiyo ndo siri ya kwa nini Saido Ntibazonkiza imeshindikana kuvaa jezi nambari 60 ndani ya kikosi cha Simba na kuvaa jezi nambari 39. Anasema ni jezi ama namba ambayo kimsingi imemfanyia makubwa sana wakati anakuwa kwenye ubora wake kabla ya kuja kucheza ndani ya ardhi ya Tanzania. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Heri ya mwaka mpya 2023. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Chao.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.